Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi man tawakkala alayhi kafahu wa man istaghna bihi fi kulli shay'in aghnahu wa man jadda wa shammara fil khairati wat ta'ati ja'ala jannatal firdausi ma'wahu wa man tarabba wa takhallaqa bi tarbiyati nabiyhi wa habibihi sallallahu alayhi wa sallam qarrabahu wa adnahu. Ahmaduhu ablagha hamdin wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin habibihi wa mustafahu wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa kulli man iqtafahu, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukahudhuria na tukajumuika na tukaitikia kwenye hili jambo lililokuwa lenye utukufu. Ni kwa ajili tu utukufu wenyewe, tumekaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusikiliza maneno yake na kusikiliza maneno ya mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia vile vile tukawa sehemu tukufu ndani ya msikiti. Alhamdulillah, muda wenyewe huu ni muda nyeti. Muda wenyewe huu tuliokaa ni muda ambao kwamba una nafahati, una ataya arrabbania, pawa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fuyudati zake, mmiminiko wa baraka anateremsha katika nyakati ambazo nyeti. Miongoni mwa nyakati nyeti ni wakati huu, yafalu Allahu fihi ma yasha. Wakati kama huu Mwenyezi Mungu anafanya lile analotaka, na pale utakapojiweka na Mungu atakutupia huko, nuwallihi matawalla. Ukikaa sehemu adhimu yenye sharafu msikitini, tutapata fuyudhati, rehma za Mwenyezi Mungu na ilhamu zake na khairi zake na rehma zake. Na mtu akikaa sehemu ambayo kwamba iliyokuwa ya hasara, sehemu ambayo kwamba iliyokuwa haina faida, ataangukia huko huko, atakosa kheri, ataenda kwenye mambo ambayo kwamba yaliyokuwa hayana faida yoyote. Muda mtukufu, sehemu tukufu, wakati vile vile nao ni mtukufu. Mada yangu ni tarbia, ni malezi. Kama tulivyosikia, malezi kwa watoto ndo hasa, kwa sababu watoto ndo wanatengenezwa, watoto ndio ambao kwamba wanafundishwa. Yale malezi na yale mafundisho ndo yanakuwa kwa wao ili yawaathiri baadaye, ili wao wasimame kama inavyotakiwa msimamo katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo malezi, mtu hakui hivi hivi tu ukamuona kama amehifadhi mdomo wake, kama amehifadhi ulimi wake, kama amekuwa na adabu, kama amekuwa na tabia mzuri. Sio hivi hivi tu ameibuka, hapana. Alikuwa amelelewa na yale malezi aliyolelewa akapambika nayo na akayashika. Baada ya kuyashika akawa anayafanyia kazi, malezi akamuathiri na yeye akaathirika, baadaye ndo akawa mtu wa sawasawa. Na ndo maana ya aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun, mpaka mwisho wa aya.
Kwenye neno la Mungu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, hapa enyewe watu ambao kwamba mmeamini, zihifadhini na muzilinde nafsi zenu na nini? Na maovu. Muzilinde na nini? Na mabaya. Muzilinde na jambo lolote ambalo kwamba litakalokufanya ukatoka katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukakosa radhi zake. Jilinde usije ukafanye. Tahadhar, qu anfusakum. Unaweza ukafanya kitu kidogo ukatumbukia katika shimo, na unaweza ukafanya jambo dogo ukalidharau, siku ya siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuhisabia na akakutumbukiza ndani ya moto. Mfano neno dogo aliyosema Mtume, inna rajula la yatakallamu bilkalimati liyudhika biha jalisahu yahawi biha fi jahannama 70 kharifa. Neno dogo tu Mtume aliyosema. Mtu anaweza akazungumza kitu kidogo tu, la yatakallamu bilkalimati, wala hajali, anaweza kusema kitu kidogo tu. Pengine watu wamekaa kwenye kijiwe, wewe unazungumza jambo tu ili mradi watu wacheke, wafurahi, anajua kuongea yule, hodari wa kuongea yule. Lakini pengine umemsema mtu, umemzungumza mtu vibaya. Mtume anasema kwenye hadithi hilo neno yahawi biha fi jahannama 70 kharifa, anaweza hilo neno akaporomoka ndani ya jahannam miaka 70 hajafika chini. Qu anfusakum, qu anfusakum, kitu kidogo kisije kutoka katika radhi ya Mungu. Lakini lengo la aya ni nini kwenye mada yetu? Wa ahlikum. Hapa ndio maana Sayyidina Ali alipofasiri akasemaje? Adibuhum wa allimuhum yunjikumullahu minan nari. Ndio alivyofasiri yeye, sio qu anfusakum peke yake, hapana. Na wala Mungu hajatosheka na qu anfusakum basi, hapana. Waamur ahlaka bisalati wastabir alayhi la nasaluka rizqa, mpaka mwisho wake. Sio tu peke yake wewe tu, qu anfusakum. Na hata Mtume sio waamur ahlaka peke yako Muhammad, iamrishe familia yako, wastabir alaiha, familia yako iamrishe wao wafanye nini? Kuswali. Alafu na wafanye nini? Wastabir, wadumishe na waendeleze. Na huku Sayyidina Ali ndio maana akasemaje, adibuhum waallimuhum. Nani hao? Ahlikum, adibuhum, wafundisheni adabu, malezi, wafundisheni. Tena sio kuwafundisha tu, hapana, waallimuhum, watieni adabu. Adabu maana yake unamfundisha yule mtoto adabu, usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani. Kuna sampuli mbili, unaweza ukasema kuna adabu au kuna tarbia hakikia na kuna tarbia afalia. Kuna malezi ambayo kwamba yale ya uhakika, yani moja kwa moja. Hayo tukimaanisha moja kwa moja, maana yake yani unapomfundisha mwanao hayo malezi moja kwa moja ni kutoka kwa Mtume Muhammad, na uyafanye, yatamwathiri tu iwe itakavyokuwa, kwa sababu Mtume hatamki hivi hivi tu. Tunasoma Qur'ani, Mtume hatamki kwa shahawa, kwa matamanio tu, hapana. Wala Mtume hatamki kashiba tu akaropoka ropoka tu, wala hatamki hivi hivi tu ikawa ameamua atamke, hapana. Maneno ya Mtume jamii wa aqwalihi wa afalihi wa ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi min Allah. Kila kitu cha Mtume, maneno yake kama ametamka, vitendo vyake kama katenda, hali zake, kutembea kwake, kuangalia kwake, kutulia kwake, vyote kutoka kwa Mungu. Maneno yake akisema Mtume fanya hivi wewe, au muamrishe mwanao hivi, maana yake hiyo ni nini? Ni adabu. Yaani ifanye lazima itamwathiri. Ndio maana tunasema kuna adabu au kuna malezi yale ya uhakika, alafu kuna malezi haya ya vitendo. Malezi ya uhakika, kila neno alilosema Mtume alilokuamrisha kwa mwanao lifanye, yaani lazima litakuwa lina athari, utake usitake, kwa sababu maneno ya Mtume ni kutoka kwa Mungu. Wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in falasta tashau illa ma yashau. Ibn Kathir anasema, anamwambia Mtume Muhammad katika moja ya biati zake, wewe Muhammad, Mungu amekupa kila kitu kutoka kwake, amekuhusisha na kila kitu kutoka kwake, kila alichokifanya, mpaka kuangalia kwake, mpaka kutembea kwake, yani kila kitu. Falasta tashau illa ma yasha, hakuna unachotaka Muhammad isipokuwa Mungu amekitaka chochote kile. Na ndio maana tukasemaje, na ndio maana ilivyo mfumo tarbia, malezi ya kwanza kabisa Ya wewe kwa mwanao kuwa makini, angalia mafundisho ya Mtume Muhammad. Haya ndio ya kwanza. Baadaye ndio utaleta wewe fikra zako, mawazo yako wewe kama wewe, ili likoje, ili likoje. Lakini wakati huo ushamtanguliza kichwa kikubwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.